Ah, ni wewe?
Ni mimi.
Habari yako?
Nzuri sana.
Thank you so much.
Aha.
I appreciate.
Yes. Sasa ulikuwa unataka aje?
Yes. Okay. Sijui kama unaweza mind nikikurecord kwa sababu niko kwa kamera na inaweza kuwa maybe haupendi hiyo.
Haina shida. Haina shida. Haina shida.
Okay.
Walikuwa wamenielezea.
Okay. Sawa. Naweza kuweka hii?
Haina shida.
Oh, sawa. Yeah, naitwa David. Oh, job yako iko?
Job yangu ndio hii hapa.
Audio hii? Eh. Na umetoka wapi na huku?
Naitwa Sam.
Ama ni
Nimetoka shughuli ingine hapa.
Okay. You can sit here.
Kwa nimeenda shughuli ingine kuchukua kitu ingine nilikuwa nimeitiwa hapa na mtu.
Eh. Ah, that's great. Oh, so unachukuanga vitu unauza.
Chukua vitu kama auction yani.
Okay, that's great.
Mhm.
Na mimi naitwa Dave na nilipewa namba yako by the way na one of my fan.
Mhm. Mhm.
Na ndio akaniambia kwamba habari. Yes, thank you.
Mhm.
Yes, sasa vile tuliongea na yeye akaniambia unapeananga vitu za loan na pia loan on item.
Mm. Eh. Eh.
So nikasema ni poa nikam tuweze kuongea.
Mhm.
At least uniambie venye inakuanga. Yes.
Inalingananga na kile kitu yenye umeleta. Tunaangalia worth ya hiyo kitu. Tunaona kama tutakupatia half price yake na tukapatia duration ya kulipa. Kama utalipa na 6 months ama 1 year, itadepend na vile utaona utalipa na duration ya mwaka ama miezi 6.
Yes. Okay. Eh, okay.
Au tena tunaangalia item worth ya hiyo kitu kulingana na ile pesa unataka kupewa, kama hiyo kitu iko worth hiyo pesa.
Oh, Kama hiyo kitu iko worth hiyo pesa. Okay, hii ni kampuni mko watu wangapi?
Tuko kama watu main, watu kama watatu, lakini kuna wale wanakuwa kwa field, kuna watu wanakuwa kwa field,
Ni na group. Ehe. Ehe. Yes.
kuna watu wanakuwa kwa field.
Okay.
Sasa ndio tunatumanga, tunaenda tuna assess hiyo kitu, sasa tunajua kama tutachukua ama tutachukua.
Okay. So ni wewe sasa, wewe tukideal na wewe ni hivyo, pesa inaingia leo ama itaingia lini? Tuseme nimekupea kitu yangu, kuna delay ya hii pesa?
Ukideal na mimi ina depend kama ni emergency, kama unaitaka saa hiyo saa hiyo, ama ni kitu inaweza goja.
Sasa hii ni emergency kwa sababu kuna watu wangu wanaumia pahali na ningetaka niweze kuweza kuwasaidia na ndio tuweze kusaidiana na wao, na
Aha. Aha. Mhm. Mm. Kwa hivyo unaweza itaka haraka iwezekanavyo.
naweza hata itaka leo, kwa sababu unajua mtu akiwa kwa shida na wewe ni rafiki yake, haufai kumwacha ateseke.
Eh. Eh.
Unafaa unang'ang'ana venye utafanya ndio uweze kumsaidia, si ndio?
Ndio sasa
Yeah, so kwa hii kazi uko na experience ya miaka ngapi ama umedeal na watu kama wangapi hivi?
nimedeal watu kadhaa, niko na experience kama ya miaka kama 2 hivyo hata ama 3, miaka 2 ama 3.
Eh, hello.
Yes.
Yeah.
Miaka 2 ama 3.
Ehe.
Sasa ndio naendelea hivyo nione kama nitaenda hata kama ni abroad hivyo.
Oh, uanze kupeana mpaka huko abroad ama ufungue kabanki yako.
Nika process. Kabanki ama kasacco.
Eh, may God bless you. Na sasa nikuulize, mnachukuanga vitu kama nini?
Na depend kama kuna TV, fridge, logbook ya gari, logbook ya pikipiki, vitu kama hizo na woofer, TV hivyo.
Okay. Oh, so unachukua karibu kila kitu mpaka gari mnapeana.
Yeah.
Hii kampuni inaitwaje?
Hii kampuni inaitwa Large and Log in Items.
Oh, Large and Loan and Item.
Yeah.
Okay. Na sasa tuseme for example, mko registered?
Registered na serikali. Ndio maana unaona hata huwezi kimbishwa na serikali ama nini. Si ati utakuja unipee leo unikose kesho. Pata kama nimefunga, nimeenda na vitu zako, ni kitu ile registered.
Okay. Eh. Wow, so ni kitu inakuanga registered eh?
Na ni kitu registered. Sasa hata ukitupea, ukichukua kitu yako usikuwe na wasiwasi utaipata.
Eh. Oh, nitaipata. Ehe.
Bora ni ikuwe ile on time yenye ulikuwa umesema.
Eh. Yenye ulikuwa umesema. Okay. So nikipeana kitu yangu ni guarantee hiyo kitu yangu haiwezi potea.
Ngati utaipata. Na ukilipa mapema kuna discount unapewa.
Oh, unapewa discount.
Ukilipa mapema.
Sasa tuseme for example saa hii nimeleta kitu yangu eh? Na hiyo kitu nataka pesa saa hiyo hiyo, utanitumia kwa bank kama inakuwaje?
Itadepend vile unataka. Ukitaka M-Pesa, Kama uko na pay bill yako ama kama unataka M-Pesa ama uko na account ya bank ama sacco yenye unataka nikutumie naweza tumiwa.
Sasa tuseme kama mtu amekuja na gari na anataka loan. Interest yenu iko aje? Ama tuseme nataka loan kama ya 300,000, nitarudisha in which interest? Ama
Interest inakuanga 10%.
10%.
10%, eh.
10%, so itakuwa,
So ni kitu kama ngiri ni 10 juu.
acha niangalie, that is 10%. 10 multiply by 3,000, 300,000, so nitarudisha na 30,000 within a which duration?
Eh, 10%. Ita depend kama utataka one month, ni 6 month to one year.
Eh? Oh, so ya 6 months bado ni 10%, ya 1 year ni 10%.
Eh. Eh.
Okay.
Haya 6 month juu unalipa haraka, ya 6 month tutakupea na 15 na 5%.
5% ya 6 months.
Eh. Eh, ya 6 month. Sasa ukienda na mwaka, sasa utaleta na 10 na interest ya 10 10%.
So ni kumaanisha tuseme kama sahi, tuseme for example nahitaji loan ya 70,000, si ndio?
Eh.
Na nataka nilipe within 6 months. That is 5 divided by 100, eh?
Eh. Eh.
Multiply by 70,000.
70,000. Rudisha na 3 at 500, eh.
So nitarudisha na 3500. Okay. So inakuanga hivyo, that is the limit.
Hiyo inakuwa limit hiyo.
Okay. That's great, man. Najua nimeuliza hivyo kwa sababu ni poa kukua kwanza informed before you decide on something.
Before kwanza udecide yenye unataka kuchukua.
Yeah. So mimi kulingana na vile nimekueleza, ningetaka uweze kunisaidia na hope utaweza kunisaidia. Kuna ile agreement utaandikania?
Eh, iko agreement.
Eh, okay.
Ndio unajua
Ni mimi nitabeba agreement ama ni wewe?
mimi utabeba original, utabeba photocopy, nibaki na original.
Okay.
Unajua ni mimi niko na item yako.
Eh.
Sasa mimi nabaki na original, wewe unaenda na photocopy.
So hiyo item itakaa pale for 6 months mpaka nimalize kulipa.
Eh, mpaka umalize kulipa. Hakuna pahali itaenda.
So in case niende nipate zile pesa once na kuja nalipa, unanirudishia.
Eh, narudisha kurudishia kitu yako.
Okay.
Eh, pahali iko itakuwa safe.
That's great. Hata nimeona interest yenu iko chini sana. Nitakuwa nakuja nikiwa na kitu naweza peana.
Hayo ni mzuri sana, tuta appreciate.
Yeah,
Tunataka customer wetu waende wakiwa wamefurahia.
wamefurahia.
Eh.
Saa hizi mko na customer wengi sana na hii economy.
Eh, wako. Wako.
Mm?
Wako.
Kwanza ma Gen Z. Ma Gen Z wanaleta ma laptop.
Ah, ma laptop, fridge.
Sasa
Eh, kama watoto wakifunga shule wanaletanga vitu mingi sana.
tuseme for example kama hii simu yangu, hebu i confirm. Nikihitaji 70,000 naweza pata
Bani, si simu.
hiyo?
Na depend ni how much tukiangalia risiti.
Oh, risiti ilikuwa ya 70.
Kama uko na risiti, usilete kitu yenye unajua unaweza leta ugumu flash simu lakini si yako. So lazima tukiwa guaranteed ni yako na risiti. Unaona?
Ilikuwa ya 70.
Ya 70. Sasa tukikupea 70, unajua tutakupatia pesa yenye ulinunua nayo simu. So hata ukikosa kurudisha utaenda ununue simu nyingine mpya.
Eh.
Unaona? Unaona?
Eh.
So inabidi uchukue half. Chukua 35.
Half of it. 35.
Sasa unaweza kupatia 35. Eh, 35,000.
35,000
Eh, ndio sasa ukuwe na bidii ya kuikujia juu nikupea 70, ukijisikia utarudisha, utaenda ununue tu simu nyingine mpya na ujue umeshatumia tumia.
ya kurudisha. Eh. Okay. Okay.
Eh.
So, nimesikia 35,000 kwa simu, eh. That's great, man.
Eh.
Sasa hiyo ndo nitarudisha na how much?
Hiyo sasa si utarudisha kulingana na ile month yenye utasema.
1750 within 6 months.
Eh.
Are you sure? Eh, unajua tunaambiaga when the deal is too good, think twice, man.
Sikudanganyi. Think twice. Ah. Mimi sikudanganyi, nakwambia kitu iko legit.
Eh, when the deal is too good, think twice.
Mimi nakwambia tu kitu iko guaranteed na kuna agreement.
Eh, okay.
Juu hata hiyo agreement unaweza enda ndio tuandikanie mpaka kwa polisi.
Eh.
Ndio uende na nini?
Kama wewe unajua uko na lawyer anajua kutetea kotini na mimi sina lawyer, si unajua nitashindwa tu.
Hawezi shindwa. Juu ni kitu kuna agreement na uko mpaka na nini?
Eh, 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 eh.
Nitango aje stamp ya polisi ni kitu iwezi potea. Eh, kama unataka agreement iandikwe na polisi, tuandikanie kwa polisi sawa.
Sawa, tutafanya hivyo. So hapa labda tuende hii Kima Police Station iko hapa chini.
Nani hapa chini?
Ile Kima Police Station.
Sawa, haina shida.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nasemaje?
Eh.
Niko na shida ya pesa mingi na pia niko na hii nduthi. Ningetaka uiassess.
Hii pikipiki.
Uiassess.
Alafu niambie kama naweza pata loan kutoka kwake. Ni motorbike mpya by the way. Hata si unaona hata namba yake haijatoka.
Hata naona ni mpya.
Ni KMGL.
Naona iko sawa. Haijatumika vibaya.
Ni kampya kanaitwa Sonli.
Iko sawa. Ni kasoni.
Ka access uone.
Sasa hii unataka ngapi?
Sasa nilikuwa nahitaji kama nilikuwa nataka unisaidie na 70,000 alafu niache.
Uiache. Uko na logbook?
Okay, logbook yake haina, but niko na agreement. Naweza kuonyesha?
Agreement unaweza nionyesha.
Sawa. Unajua ni ya loan na nafaa ilipiwe 350. So hiyo nitakuwa nalipa. Hiyo nitakuwa nalipa wale. But mimi nataka kwanza ikae kwako for time being. Si hiyo inaweza kuwa impossible?
Inaweza ikae kwangu for the time being.
Hata utakaa nayo maybe one month hivi nitakuwa nimekujia.
One month utakuwa umerudisha. Sasa ukirudisha na hiyo one month kuna unataka pesa ngapi? 70.
Nilikuwa nahitaji kama uniambie kama ni worth 70,000.
70. Iko worth juu ni mpya. Inaonekana inatumika sana.
Oh, juu ni mpya. Juu niliona ikiwa
Juu iko hii around iko kama 120K, si ndio?
saa hii inatoka 135.
Ikiwa mpya kwa 135.
Yeah.
So unaona hata uko karibu half ya hii ya pesa yenye ulinunua. Sasa hiyo hatuwezi kosa kukupatia. Hatuwezi kosa kukupatia juu haijatumika sana. Iko sawa. Sasa tufanye aje?
Aha.
Unataka hiyo pesa lini?
Okay.
Leo leo ama?
Naweza itaka hata saa hii saa hii.
Sawa, sasa itabidi niongee na timu yangu hapa kwa kuprocessia, kwa process, then tuende kwa polisi tuandikiane agreement.
Okay. Oh.
Ndio sasa ukuwe guaranteed uko sawa.
Okay. Sawa. Si unaweza ongea na wao basi.
Acha niongee na wao.
Thank you.
Hiyo ni aje.
So ni kama hapo ama nikae tu hapa?
Utakuja tu hapa.
Au sawa. So guys, I think Mungu ametusaidia. Mungu ametusikia kilio yetu. God had heard our prayers, man. Na tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. So hata Ndolo hatakuwa na mzigo kubwa. Unasikia atarudisha ikiwa 70 or 50 na motorbike ndio hiyo, itabidi tuipeane na we are hoping for the best. Director, dakika zimeisha ama mi niende nyumbani? Naona kama mambo iko sawa. Eh? Okay. Sawa. Niambie nisikie.
Nimeongea na wao na wamesema iko sawa.
Oh, amesema iko sawa.
Tuende tuandikiane agreement.
Asiwezi kama kuandika agreement baadaye.
Hawezi.
Okay.
Juu utaona kama ni ukora na ukikuja kuandika agreement baadaye tukuruke.
Hata nilikuwa nataka hiyo pesa sasa nafaa niandike agreement after umenipea pesa ama?
Agreement tunaandikania ya kitu yenye umeacha, si pesa.
Aha.
Kitu yenye umeacha. Au tena pesa utakuwa umetumiwa kwanza.
Nimetumia.
Tumiwa kwanza, ukiipata tuende tuandike agreement.
Okay. Oh, so after nimeandika agreement ikuwe ni hivyo.
Ukiwa sasa uko ready. Sasa tunaenda kwa photocopy, nabaki na original, unaenda na photocopy.
Aha. Okay.
Juu mimi nimebaki na vitu zako.
Wacha nikuletee document uzione uniambie kama ziko sawa.
Sawa. Sawa.
Director, nisaidie na documents. Na sasa nikuulize, Najua haisomi jina yangu. Sijui kama inaweza kuwa na shida.
Mimi nishikie hii nisome kwanza.
Hii ni photocopy ID.
Hii photocopy? Aha.
Ama mnatakanga original ID?
Hiyo iko sawa.
Niko nayo pia.
Original ID? Asi kuna jina inasoma hapa. Lakini juu ni photocopy.
Nasoma Duncan. Duncan Wainaina.
Juu ni photocopy. Hata ukileta hiyo original itakuwa na different.
Oh, so mnachukuanga pia photocopy.
Tunachukuanga hata photocopy. Hii document yake iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Hapa inaonekana iko sawa.
So hata ikiwa na loan, najua hapo ndo nataka kwanza tuelewane. Ikiwa na loan bado mnachukua na, lakini mimi nitakuwa nalipa pale kila siku 350, Mungu hatafanya ikosekane. Eh? So ni kumaanisha yeye akikuja akuje tu na hiyo 70,000 mtamrudishia. Because ni my brother anachukulia. Yeah. Sawa.
Tamrudishia.
So tuende tuandike agreement.
Sawa, tuende tuandike agreement.
Tuende cyber ama tuende police station?
Tuende police station juu nataka ukuwe guaranteed kila kitu yako iko safe.
Oh, okay. Sawa.
Eh.
Acha niweke hapa. Ama niweke hapa kwa gari drive ama tufuate.
Sawa.
Ah, dere, si tuende pale police station tuandikanie. Nimesema tuende police station tuandikanie. Sawa, kujeni, kujeni, kujeni. Director, kujeni tuende. Thank you so much, kaka.
Ah, thank you.
God bless you, man.
God bless you too.
At least nimesaidika leo. Uko na funguo?
Ah, sina funguo. Funguo na ulikuwa nayo.
Tunarudi huku kuchukua pesa ama inakuangaje?
Ah?
Hapa tunarudi kuchukua pesa.
Pesa unaweza acha kwa, tunaweza kuwekea kwa simu.
Eh. So wewe unuuta.
Bora ni namba tu utapeana nipeane. Ama pay bill. Yenye unataka kutumia. Pande.
Eh, tuende. That's great, man.
Hmm?
Hiyo iko best. Hiyo iko best.
Eh, iko best.
Ndio nasema tuende aje? Kwa police station iko wapi?
Ndio hapo mpaka kwa police station.
Eh.
Police station siko na hapo.
Sio iko best. Habari? Mambo? Nakuja. Niko kwa kamera. So guys, mambo iko namna hiyo.
Namba iko namna hiyo.
Sina kuanga hapa chini.
Police station inakuwa na
Sawa. Halos. Najulikana. Nasikia vile najulikana. Siwezi potea na pesa yako.
Eh, huwezi potea.
Eh?
Huwezi potea.
Eh. Siwezi kubali kupotea na pesa zako. Halos. Siwezi potea na pesa zako. Eh. Yes. Ama tuende kwa chief.
Kwa chief hapa ndipo panakuwa police station.
Eh. Oh, kuna posta hapo eh.
Eh, kuna post hapa pale chief anakaa.
Si ni pale mbele.
Sawa. Hapo haiwezi pita. Tupite ile, si ndio? Sawa, twende. Sinaweza iacha hapa?
Eh.
Siko safe?
Uko safe hapo.
So my people, itabidi kwanza tufike police station ndio tuweze kwenda kuandikania na my brother here na kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Yes.
Yes. Ama kwanza unaweza niekea alafu nitume huko kwenye natuma.
Pesa?
Alafu niwapigie simu.
Sawa. Tani nichukue simu.
Oh, ni mimi nilikuwekea kwa mfuko.
Niwaambie wakuwekee hiyo pesa.
Si hapo duthi iko safe?
Hapo duthi iko safe. Ndio wakuwekee pesa. Tujue ni aje.
Sawa sawa, nitashukuru sana. So my great people, I think itakuwa best tukifika hapa police station, iko hapa ndani, so that we can organize pesa ipatikane, nifike huko. Naona masaa inasonga sana, ni saa 8. Anataka nimalize niende, si ndio? Hata tungeingilia ile I think ndio ingekuwa best. So guys, we appreciate man. This man is a good man. In case hata uko hapo unahitaji pesa, you can ask his number. We are going to give you later way. Yes. Na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah. Tushafika. Hapa kuna njia ama tunaweza? Si ndio hii?
Eh.